Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii ya Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika uji mtamu wa mtama. Utaweka maji na utasubiri mpaka yapate moto yasichemke. Kisha utafuatia kuweka mtama ambao tayari umeukosha uko msafi kabisa. Utaacha jikoni mtama upate kuchemkia vizuri kama hivyo ambavyo inaonekana. Utaongezea kwa kuweka chumvi. Chumvi unaweka kiasi kidogo sana. Kisha utaacha tena jikoni ipate kuchemka mpaka maji yapungue. Maji yakishapungua, utaongezea kuweka siagi. Si lazima lakini inapendezewa uweke siagi na uji wako unakuwa mtamu sana yani. Utachanganya kidogo halafu utaweka sukari kiasi chako. Utaacha kama hivyo. Baada ya hapo utachanganya tena kidogo na hakikisha moto wako hauwi mkali sana. Pika kwa moto wa wastani. Utaongezea kuweka maziwa kama hivyo. Kama hauna maziwa unaweza ukaweka tui la nazi, pia inakuwa ni sawa na uji wako unakuwa ni mtamu zaidi. Utachanganya kidogo halafu utaweka iliki na vanila. Utachanganya vizuri hapo ipate kuchanganyika kama hivyo, na kisha baada hapo utaacha jikoni sasa ipate kuchemkia vizuri. Unaona kama hivyo ambavyo inaonekana hapo katika video. Kwa hapo unakuwa unaangalia uji wako kama ni mzito sana ama uko size ya kati. Hautakiwi kuwa mzito. Kwa ukiwa mzito unaweza ukaongezea tena maziwa mpaka pale ambako unaona uji wako unakuwa uko sawa sawa. Yaani uji hautakiwi uwe mzito hata kidogo, hasa hasa uji wa mtama usiwe mzito. Utachanganya kidogo halafu utaacha sasa, yani hayo maziwa ambayo umeweka mara mwisho yapate kuchemkia vizuri, na kisha kuwa tayari utazima jiko halafu utachanganya tena kidogo kama hivyo. Baada ya hapo utaenda kumimina katika bakuli. Hapo uji tayari umeiva vizuri kabisa. Na huu uji katika kupika unachukua takribani dakika 5 mpaka 6, inategemeana lakini na upishi wako mwenye jikoni. Inakuwa ni rahisi sana uji kupikika na pia ni mtamu sana kwa kupikia watoto na hata watu wazima. Vile vile kama ni mgeni katika chaneli hii, nakusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare na marafiki. Vile vile matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana. Mpaka wakati mwingine, nawatakieni siku njema. Bye.